Praise the Lord Church.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa majina naitwa Ndagijimana Samuel.
Ndio.
Nimezaliwa nchini Burundi, lakini makao yangu ni Nairobi, Kenya.
Ndio. Sawa sawa.
Niko hapa kwa ajili ya kumshuhudia Mungu kwa mambo makubwa ambayo ameyatenda, ambayo yanazidi ufahamu wangu. Na ninapoenda kuyaeleza najua pia wewe yatakupita ufahamu, maana mimi mwenyewe sijaelewa. Haleluya. Mwenyewe atakwenda kueleza. Ilikuwa mwaka jana ambapo nilipomuona msichana mzuri, nikamfuata nikamwambia kwamba dada, nimekupenda, ninataka kukuoa. Na msichana huyo akanambia pia mimi nimekupenda lakini sitaki kuoleka. Nikamwambia sasa kama umenipenda na mimi natafuta mtu wa kuoa, ni nini nakufanya usioleke? Akanambia mimi nitabaki na kupenda hivyo hivyo na maana sintawahi kuoleka. Lakini kadi ilivyozidi kuendelea siku nikamwambia hebu nieleze what is happening to you? Something make you that you cannot be married. Akanambia kwetu sisi ni watu wa kufuata mizimu na mimi wamenitoa dhabihu kwa mizimu ya kibabu yetu. Kwa hivyo siwezi kuoleka, maana nikioleka najua mwanamume yoyote yule atahitaji mtoto. Na mimi nimefungwa, siwezi kuzaa, maana hata damu yenyewe sijawahi kuona.
Saa hiyo wakati mnaongea hivyo, huyo dada unamfahamu ni jirani ama mnafahamiana kwa mazingira ya kikazi?
Huyo dada mimi nilikuwa niko kikazi kwenye nafanya kazi, na akiwa ni muuzaji wa chakula hotelini.
Sawa.
Kwa hivyo nilikuwa naweka oda, lakini kadri ya vile ninavyomuona nilizidi kuwa nampenda, lakini sikujua ni nini ambaye anaibeba.
Oho.
Kinyume hapo, kurudisha nyuma, mimi ni mtumishi wa Mungu kutoka kwa kanisa la Grace Gospel Baptist Church nchini Burundi.
Sawa. Na ulikuwa bado hujaoa?
Na bado sijaoa mimi hadi leo hii.
Sawa. Kwa hiyo ndio akakwambia yeye ana mizimu na maagano hayo, kwa hiyo hawezi.
Akanambia hivyo kwamba hataweza ulewa kwa sababu anajua kwamba mwanaume akioleka atahitaji mtoto na baadaye hataki shida.
Sawa.
Ilivyokuwa nikamwambia sasa unaweza kuamini kwamba nina Mungu. Na Mungu wangu atakusaidia, ninajua mwisho atakusaidia. Akanambia yeah, I can believe you, no problem. Kwa muda kidogo, siku moja tuko naye nikamwambia tuombe Mungu. Kidogo majini yakaanza kusema mbona unatusumbua wewe, ni nini mbaya? Nikamwambia ha, kumbe mko hapa. Nikamwambia sasa kuna Mungu ambaye anayeweza mambo yote. Mwaka yote hiyo, mwaka jana tumeshinda kwa ugomvi hapa na hapa. Zaidi ya hayo yote nilimpeleka kwa makanisa tofauti, lakini kila mchungaji aliyekuwa akimuona alikuwa anakimbia. Hakuna aliyekuwa akikubali tena kumuona.
Hakuna anayekubali sasa kumfanyia huduma.
Hakuna yoyote mchungaji yule, hata mwenyewe anajua na yuko hapa. Zaidi ya hapo, mwaka ulipofika wa kufunga mwaka huu sasa, nikamuuliza Mungu, huyu msichana ana nini ambayo haiwezi kuisha, ambayo haiishi kwake?
Ndio.
Mungu akanambia mambo ya maajabu ambayo ninataka kuyanena.
Karibu.
Mungu akanambia lazima upate malaika ambaye hajajichanganya na neno lolote mbaya. Na ninukulu maneno haya. Mungu akanambia lazima upate malaika ambaye hajajichanganya na neno lolote ribaya, wala kanisa lake ambalo mimi ninalolikubali 100%. Nikawa najiuliza, Mungu, malaika huyo yuko wapi? Kwa muda mfupi kidogo, wakati nimelala na nimemwambia Mungu, sasa kama ni malaika naye takikana, I don't know where can I get him, so just show me, because najua wewe ni God ambaye anaweza mambo yote. So ni basi nioneshe huyo malaika yuko wapi ambaye nimpeleke kwake. Kwa ndoto ndipo uliponitokea. Kwa hivyo hadi hata hizi mimi jina lako nalijua ni malaika, lingine nalijua lakini sitaki kulitaja. Nitashikilia ili tu malaika wa kanisa hili ambalo halijajichanganya na jambo lolote.
Kukawa kuna shida pili ya pili. Malaika nimemjua kwa in vision, I saw you but I don't know physically where can I get you. Nikawa najiuliza Mungu, sasa ikiwa amenitokea na sijui nampata wapi, nitafanyaje? Namkumbuka Mungu, nakumbuka siku hii ambayo Mungu amenitendea miujiza. Ilikuwa wakati na upload video kwa YouTube, nikakuona. Nikakuona YouTube, then it was my first time to saw you so physically. Physically is today, lakini physically ya YouTube ilianza that day. So nikawa namshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ameyatenda. Somo ambalo siku ile ulikuwa umefunza ni kutengwa na mizimu. Nikajua yule ameniambia yeye amefungwa na mizimu. Kwa hivyo nikajua Mungu sasa haleluya. Yaani zidi ufahamu kuyaeleza.
Na uko naye huyo dada?
Yuko hapa. Haleluya.
Muite. Huyu dada alitoa ushuhuda juma ngapi? Silikuwa Jumapili. Alisema anakaa Nairobi. Simlimsikiliza pia. Lakini anatokea Rwanda. Na akasema ana mchumba wake. Kwa hiyo mchumba wake kumbe ni huyu mtumishi. Hebu malizia ushuhuda wako rafiki.
Asante. Wakati sasa nimejua kwamba mahali penyewe ni pasahihi sasa ni hapa, maana hata Mungu amenipatia maandiko kwa Biblia ya kudhibitisha. Nilimwambia I want you confirm to me so that what you have shown me is really exactly what I need. Mungu akanishow kwenye kitabu cha Revelation chapter 3 verse 7 na kushuka kwenye mstari hadi wa 7. Anaambia kwa malaika wa kanisa la Fedheria, ambao hajichanganya kabisa hilo kanisa na malaika, kanambia kwamba ni mchungaji ambaye malaika ndio wewe. Nilianza kuchukua muda mwingi wa kujifunza mafundisho ambayo unayofundisha kwa YouTube, na muda huyo nikaanza pia kumwambia huyu ayafuatilie. Lakini huyu akanambia I don't need that drama. Alikuwa anaona ni drama. Drama ni michezo. Sitaki hiyo michezo, I don't want. Baadaye nikamwambia sasa tutafanya namna gani? Lakini mimi nilikuwa na believe in me that my God kama ameleta hiyo shida kwangu, basi there is a solution. Kuna huyu mtu si mtu wa kutenga, nitamshikilia vile vile nilivyo, pamoja na hali yangu iliyokuwa ngumu yenye ni ya maajabu, lakini nitamshikilia. Katika hali kidogo nikamwambia Mungu, huyu msichana sitawahi kumtenga, ikiwa ni kuoana tutaoana, lakini sasa mimi angalia, hatuna uwezo, mimi hivi yangu sina uwezo, tutafanyaje? Huyu msichana akanambia fanya hivi, venye tunapendana na hatuna uwezo, wacha mimi niende katika nchi ya Qatar, Omani, nikafanye kazi. Lakini venye alienda bado haamini maneno yako. Na namwambia fuatilia kila siku YouTube hapa utasaidika wewe, wacha mambo ya ujinga. This is the true way. God is gonna save you. Wakati huyu akawa haamini kabisa. Sasa nataka muone watu wa Mungu na mataifa yote yaliyopo duniani. Alipofika huko, kumbe anaenda mahali penye wanataka kumtoa kafara. Usiku huyo wakamchukua, sijui walimfanya nini, lakini mahali kwenye walienda umpeleka baharini na kwenda kutaka kumtoa kafara huko.
Huko alikoenda ambao alitaka kazi.
Na huko huko kwenye alienda, huko huko kwenye alipata kazi.
Ndio.
Nikamwambia wewe, nilikwambia fuatilia the solution kwenye Vuka Yordani. Malaika yuko pale. Mungu amenishanionyesha malaika yuko pale. Nikamwambia Mungu ameshanionyesha malaika yuko pale na hajajichanganya na mambo yoyote. Hebu fuatilia hiyo mafundisho. Sasa pakawa shida, maana hiyo usiku walitaka kumtoa kafara, ilikuwa ni usiku. Lakini nikachukua nafasi ya kuomba, nikasema Mungu aliyekuja kwetu kwa watumishi wa Mungu walio sahihi si mahali pa kufa. Hebu ailisha hii kifo basi kwa ya miaka ingine yenye mimi sijui, lakini na asikufe ni this design.
Na Mungu akanikubalia, akatoroka huyu. Sijui kwenye venye wali happen, I don't know what happened, lakini akawatoroka. Lakini kuwatoroka pakuwa na shida. Ile uoga ya kibinadamu ikamshika. Sasa wakati ametoroka, yeye akasema kama kuliko niuliwe na visu, wacha nipande juu kwa gorofa nijiangushe tu, bora nikufe kwa kujinyonga. Sasa hivi ananiambia kwa simu, hivi nilikuwa napanda kwa gorofa na nikifika tu ndaanguka. Nikamwambia Mungu, kama malaika umeshanionyesha yuko pale, kifo kama hii siwahi tokea. Na kwanza ninamuitisha rudie Afrika. Kwa jina lako naelekee kwa malaika mahali pako sahihi. Kwa kweli wale watu nao wakaanza kumtafuta yuko wapi, hawamuoni. Sasa tajiri wake alikuwa na simu yangu akanipigia akaniambia, huyu msichana wako yuko wapi? Nikamwambia unamtafutia nini? Si tumemtafuta tumemkosa, na mimi najua ni nini naendelea. Nikamwambia Mungu ndiye anajua mahali kwenye yuko. Kama nyinyi mnataka kumshika basi muombe Mungu. Nikapita pale nyuma nikaweka maombi yako kwa nyumba, nikashika skrini namna hivi na nikaanza kukomandi pamoja na wewe kiroho, nimeshikanisha. Nikashika kwa skrini ya TV unaomba na mimi naomba, nikaanza kusema Mungu ninamuitisha rudishe adudie Afrika na wala kifo isimpate. Bas asubuhi akanambia walimpeleka, alipatikana lakini hajakufa wala hajajinyonga, ameenda kwa ofisi. Na muda kidogo, nataka sasa nichimbishe, muda kidogo akawa amerudi Afrika. Na wakati alifika Afrika, alifika kwao Rwanda. Wakati alifika kwa Rwanda, na mimi nimeshajua kwamba sehemu pasahihi ambapo anafaa kuwa ni mahali hapa. Nilijifanya chochote kile chenye niko nacho, nikamwambia na kutumia nauli na pesa ya vitambulisho kuja hapa. Alifika hapa. Wakati alifika hapa alikuta wewe hauko, you was not around, lakini kamwambia kwa vyovyote vile subilia. Sasa nikimshukuru Mungu kwa mambo mawili makuu ya ajabu haraka sana. Alivyokuwa kule Katale kwa nchi ya Omani, na nataka kukamilisha maneno ya askofu kutoka Kongo aliyosema hapa, maana hapa kuna utimilifu. Haleluya. Kuna utimilifu, kuna utimilifu ambayo haujachangiwa kabisa. Askofu alisema ya kwamba anakuona ukitembea Asia. Na huyu msichana wakati ako Asia, wengi wao waliumwa na mademons. Nikamwambia kusanya wote ambao unajua walio na demons, hapa kuna malaika ambaye atawaponya, ambao ndio wewe. Bas tukaunda grupe haraka haraka sana ya wa Rwanda, wa Kongo, wa Uganda, watu walio na mateso hapo. Mimi mwenyewe nikaanza kuchukua jukumu la kuwafundisha. Lakini kwa sababu nafundisha kwa Kiswahili, kuna baadhi ya mafundisho ambayo nayafundisha hapa, mimi nazidi kuyaweka kwa lugha ambayo wao wanaielewa. Kwa hivyo ninapoyasuguma hivi yanaenda na upako usiokuwa wa kawaida. Kiasi kule tuko na watu karibu 46 wamekwisha kumwamini Kristo kupitia madhabahu hii ya Vuka Yordani. Hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hivyo tayari Asia unawakilisha huko tayari. Kwa hivyo huyo unabii umetimilika askofu. Tayari uko Asia, kuna watu wa Vuka Yordani wako huko, na nazidi kuwapa kile kenye ambacho mimi nachoelewa kutoka hapa na huko, na translate. Mimi na translate alafu nasukuma, Mungu mwenyewe ndiye anatenda kazi.
Amen. Amen.
Nikirudia nyuma sasa, wakati hajaenda huyu kule, mimi wakati namuombea, kadri nilivyokuzidi namuombea, nilikuwa nazidi kupata shida. Vyombo ambavyo navitumia kuhubiri vilikuwa vinavunjika, mara nikibeba hichi kitu inakuja inavunja, kitu inaangukia, nikawa nimebaki empty, nikawa siwezi kufundisha. Lakini mambo makubwa nayo ninayoshukuru sasa kwa siku ya leo hii, alikuja Kenya tena baada ya muda kidogo wewe kutoka Jerumani na kumhudumia, alikuja Nairobi. Wakati nimemwona hivi, kumsogelea akaanza ku run away from me, akaanza kunichimbia, kumwambia kuja hapa, usikuwe na shida, mimi bado ni yule mpenzi wako ambao nakupenda, sintokuacha, kuja hapa. Akanambia ni wewe, nikamwambia ni mimi, kuja hapa, sikuumizi, kuja. Alipokuja tukaomba, kumwangalia hivi nikaona huyu mtu hayuko sawa. Nikaenda nikamwambia Mungu, ni nini naendelea? Amekuwa kule na kule ndo kwenye uliniambia malaika wako wako na hajajichanganya. Imekuwaje? Usiku Mungu akanipeleka kwenye kitabu cha Yohana chapter 5 verse 1. Kwenye mtu aliyekuwa na miaka 38. Nataka hii kitu watu wakisikia wa ulimwengu wote. Mtu aliyekuwa na miaka 38 alikuwa pale kwenye kisima cha Bethsaida. Na si kwamba watu wengine kila mwaka hawakuwa wanaponywa. Kuna watu wengine kila mwaka walikuwa wanaponywa. Kwa hivyo ni kusema ilibidi hata kama watu ni wagonjwa ya namna gani, ilibidi kila mtu siku yake ifike ndipo aweze kupona. Kwa hivyo Mungu akanambia huyu amekuja na siku yake haijafika, rudisha yeye kule. Nikamwambia unarudi kula, akanambia siwezi hata ufanye namna gani. Nikamwambia baby, do you love me? Unanipenda? Kwa sababu ninajua sijui kama jini nazo zinaogopa mapenzi sijui. Lakini ile mapenzi ninayompenda huyu imekuwa pia kinisaidia. Maana nilimwambia kama unanipenda kimwili sasa naomba urudi pale. Akanambia sitarudi mpaka Mungu aseme. Nikamwambia wewe unaamini Mungu yeye? Nikamwambia sasa tufanye namna gani? Chukue siku mbili tuombe. Tukaomba na baadaye ukamtokea ukimuita.
Akaona kwenye dreams zake kwamba namuita. Oh.
Basi pala akanambia nimekubali kurudi Tanzania.
Tanzania.
And wakati ule kabisa nilikuwa broke everywhere. Ukiniangalia hivi niko na weusi mzuri, niko smart wa Yesu, lakini ni my pocket is empty. Hakuna kitu. Lakini Yesu yuko ndani yangu amejaa.
Amen.
Nikajifanya namna yoyote pile, nikapita pita pale, nikatafuta nauli, nikamwambia now go back. Enda pale, na nikamwambia usiwahi rudi hapa in this design I see. Kuja hapa in another design, in the way Mungu anataka. Ukuje hapa ukiwa unaeleweka. Basi akakuja. Na alipokuja alikuja na picha yangu ambayo samahani nitaionyesha. Picha yangu hii nafikiri watu hapa mnaijua sana. Amekuwa akitembea nayo sehemu nyingi sana, na ikifika kwa kila chochote kama ile kilikuwa kinafanyika hapa, nilikuwa najaribu kusupport kile kidogo na support kile kidogo na support. Vile ninavyo support yeye kwa kile ambacho kinahitajika anachokihitaji kukifanya hapa, ndipo nilipozidi kuona vyombo vyangu ambavyo vya kazi vinarudia. Chombo cha kwanza nilikuwa nikipoteza ni laptop, na simu yangu ikawa imeharibika, na Mungu pia akawa amenirejeshea. Kwa hivi sasa wale watu pia walikuwa wamemisi mafundisho, ninaweza kuwarushia mafundisho wakayafata mchana kama vile usiku.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Vile vile nilikuwa mwandishi, mimi ni mwandishi wa nyimbo za Injili, na kwa kitabu changu nilikuwa karibu na 400. Ninaandika wimbo nikiwa mahali Mungu akiniongoza, naandika wimbo, naandika wimbo. Lakini namuuliza Mungu, mbona kwenda studio ni bei kali? Itafika wakati gani hii ujumbe iko ndani ya hizi nyimbo ianze kwenda nje? Vile huyu yuko hapa akitembea wakati wa maombi, mimi nilikuwa napata mtu mmoja ananiambia, uko na zile nyimbo zako, si uleta hata mbili kwa studio tuzisikie ziko aje? Nikaenda. Kwa hivyo venye iko hapa nilifanikiwa kurekodi nyimbo mbili ambazo ni nyimbo za Injili kabisa, ambayo naamini ni Injili ambayo haijachanganywa na jambo lolote lile.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu. Malaika, mimi najua jina lako lakini nitasema Malaika, maana Mungu vile Mungu alivyokufunua kwangu ndivyo nitakavyokuita. Unisamee nikuite malaika. You are the angel. Watu hawa hawajasikia. Mungu alimfunua kwangu kama malaika. Kwa hivyo mimi namjua kama malaika, japo jina lake nalijua, lakini mimi nitazidi kutumia malaika. Kwa hivyo sasa nyimbo zangu zilirekodiwa na zikaanza kutoka. Sasa niliona nirudishe nyuma sasa kidogo, mwisho namaliza watu nisiwacheleweshe, namalizia hapa. Mimi ni kijana ambaye nilipoteana na familia zangu mwaka wa 93. Hadi leo sijawahi kuishi na mtu yoyote wa familia yangu. Nimekaa maisha ya uyatima, lakini Mungu amenilinda kwa neema yake na nimeokoka na ninamhubiri Kristo aliye hai. Haleluya. Wakati huo venye hii mambo sasa imekuja, nikapatana na huyu, nikaanza kuconnect na wale, na yeye kaanza kuconnect mahali hapa. Saizi tunazungumza na familia yangu vizuri. Na mwaka ijao nitaenda kuona sasa watu wa nyumbani kwetu. Nitamuona babangu japo kwa mzee sasa karibu miaka 100. Mimi namkumbuka bado kijana kama huyu, lakini sasa amekuwa old man, amekuwa mzee. Nitakwenda kumuona. Sasa Huyu sijui nitamwacha hapa kwa malaika, maana mimi ni yule mtu wa Mungu. Mungu kama hajaniruhusu nitaacha hapa kwa malaika, maana labda ile siku yake haijafika. Lakini namshukuru Mungu nilivyomuona, nilikuwa nimemmiss. So I'm happy.
Yesu makofi kabisa.
Nimefurahi.
Siku ile nilimuuliza huyu binti, si ndio jamani? Wakati anatoa testimony yake akasema yeye ni mtu wa Rwanda asili yake, lakini anaishi wapi? Nairobi. Na baadaye tukamuuliza swali lingine, umeolewa? Akasema hapana, ila nina mchumba. Na tukambariki, nikaambia Mungu afanye njia, hatimaye kwa uaminifu na mchumba wako ifike mahali Mungu atawaunganisha. Si nilihitimisha namna hiyo? Mtaweza kufuatilia clip, mtaona. Kwa hiyo nashukuru. Sasa ulikuwa ulisharudi Nairobi ama mmekutana wapi sasa?
Sijaenda Nairobi tangu ile siku.
Tangu siku ile uko hapa Arusha. Lakini mnawasiliana na mchumba wako?
Tulikuwa tunawasiliana kwa simu.
Ndio akakwambia naye anakuja. Aha. Haya aliyoeleza na ushuhuda juu yako ndio yeye mwenyewe. Ni kweli.
Ni ukweli.
Kwa hiyo mna matarajio baadaye Mungu akiwasaidia mtaunganishwa. Si ndio?
Yes.
Okay. Mimi nataka niseme nashukuru sana kwa Mungu kusimama na watu wake. Huyu bwana amesema yeye ni pastor na Mungu amemsaidia, umesikia? Labda na umesikia jinsi malipizi. Kila wakati unapofanikisha mtu mwingine aliyefungwa, kuna kitu kinaitwa ni jamani? Malipizi, na hasa juu ya watumishi. Ukifungua watu bishop, usiporudi kukaa mbele za Mungu, kuna kitu kinaitwa malipizi, kisasi. Kimeharibu watumishi wengi. Watu wanafurahi, wanarukaruka huko, lakini zile roho zinarudi kuja kumwataki huyo mhusika. Ndio maana unaona anasema kadri alivyoweza kumsaidia vyombo vyake vinaharibika. Kadri alivyokuwa anasaidia mafundisho kuyatafsiri alafu kuyarusha huko kwa wahitaji, angalia kitu kilichokuwa kinatokea kwenye vyombo vyake. Lakini pia kwa sababu mchumba wake alikuwa amefungwa, ndio maana unaona pia. Lakini asante kwa moyo wa wazi, unaona moyo wake ulivyo wazi na jinsi Mungu alivyowasaidia. Cha kufanya nini? Si ni kuwaombea baraka. Si ndio? Ili Mungu awafungulie njia basi na utumishi wao hatimaye Mungu akamilishe. Nataka nikwambie binti huyu amefunguliwa. Anachotakiwa tu ni yeye kujifunza neno na kusimama kwa uaminifu. Unanielewa? Una neno la mwisho la kuongeza? Nataka.
Ndio. Neno la mwisho la kuongeza ni ulivyokuwa leo ukiomba katika, najuaga mahitaji ya wale watu wenye wote tulionao kwa grupe huko Azia. Kuna mmoja meno analala anakuta imetoka. Na nilikuwa nimekujia na hilo hitaji leo hapa. Na wewe nilivyokuwa pale leo katika kuomba umesema kuna mtu kwa kinywa chake meno yako na shida. Kwa hivyo naamini sasa hiyo shida imeisha. Mungu amesikia venye nimelipresent, na hiyo Mungu ameiondoa na hiyo towahi kuonekana tena kwake kwa huyo mtu, na namshukuru Mungu kwa hiyo.
Barikiwa sana.
Asante.
Hallelujah. Na naamini uko na wapasta wengine ambao mnatenda kazi pamoja nao. Si ndio?
Ndio.
Najua mambo yote yatafuata uzuri na kwa utaratibu.
Ndio, ndio.
Kwa kuwa Mungu amewatoa mbali, basi ushuhuda wenu uwe mzuri hadi mtakapounganishwa ndoa yenu, na itakuwa jambo zuri.
Ndio. Ndio.
Si ndio mami? Ndio. Umesema unaitwa nani?
Niyonteze Cecile.
Amen. Asante sana. Jesus. Kila mwanadamu anapozaliwa, kwenye moyo wa mtu kuna chumba. Nasikia kitu nasema? Kila mwanadamu unayemuona chini ya jua anapozaliwa, moyoni mwake kuna chumba. Kama unavyoingia chumbani kwako, ndivyo kwenye moyo wa mtu kuna nini?
Ndio maana wakati mwingine Yesu alisema, nabisha mlangoni, mtu akinifungulia nitaingia kwake, nitakaa naye, nafanya makao. Na pia Mungu anasema katika kitabu cha Yohana 14 mstari ule wa 23, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao kwake. Sio kwenye nyumba yako unaokaa, kwenye moyo. Naelewa kitu nasema? Kwa hiyo pia shetani, Biblia nasema, Yesu anafundisha akiwa mtu mzima, anasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Akapanda kwenye udongo mzuri, zingine kwenye pembeni mwa njia, zingine kwenye miiba. Saa ya tafsiri, Yesu anasema wale wanaolisikia neno, waliopandwa karibu na miiba au kwenye nini, ulisikia lile neno likawasonga, na yule ndege huwa anakuja kulinyakua hilo neno wapi? Wapi? Moyoni. Imagine kuna chumba kwenye moyo wa mwanadamu. Asipokaa Mungu atakaa demons. Unanielewa? Yeah. Ndio maana kuna kitu kinaitwaga sala ya toba. Hiyo ndio inaondoa kwenye chumba cha moyo wa mtu kitu kilichokuwa kimekaa ama tangu utoto, ili Kristo akae ama Roho wa Mungu akae. Mafrimason wengi wanaweza wakawa na makanisa madogo au makubwa. Utawajuaje na wao wanaenda kama kanisa la Kristo? Nisikilize, vitu vitakusaidia, maana usifikiri ni kitu rahisi. Huduma zote za Freemason mahali popote zilipo duniani, maana ziko zina nembo za Yesu Kristo mahali popote, hata kama zimejificha. Huduma za Freemason mahali popote duniani, moja, hawafundishi utakatifu. Na Mungu alisema iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Huduma ya Freemason haifundishi utakatifu. Huduma ya Freemason haiongozi mtu sala ya toba. Mko. Maana ukimwongoza mtu ya sala ya toba, unamuunganisha na Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu. Huduma ya Freemason haitajagi jina la Yesu. Inaweza kutaja Mungu, utazielewa tu. Hata kama miujiza inafanyika kiasi gani, ujue kwenye mioyo yao kuna chumba ambacho ufalme fulani umeketi, unatenda kazi katika ulimwengu wa wanadamu. Ndipo utajua ni ufalme wa Kristo ndani ya huyu mtumishi ama ni ufalme wa shetani. Huyu bwana amesoma Revelation, ananukuu. Kuna mahali kanisa moja limeandikwa, sijajua Philadelphia ama nani, wasomaji wa Biblia mnaelewa. Anasema hapo hapo ni kiti cha enzi cha shetani. Masomaga? Ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Na mashahidi wengine waliuawa. Manake anaongelea juu ya madhabahu. Manake anaandikia yale makanisa saba. Anaongelea juu ya nini? Madhabahu. Yule kiongozi aliye kwenye madhabahu anaweza akawa na kiti cha enzi cha shetani. Wapi? Kwenye moyo. Nafuta hicho chumba alichokaa shetani na maagano ya mababu na mabibi na kuzimu, uondoke leo kwenye chumba hichi cha moyo. Jesus.
Huyu ni wetu. Huyu ni wetu. Tulimchagua. Alijileta mwenyewe. Yeye mwenyewe alijileta kwetu.
Mwenyewe alijileta kwenu.
Alijileta akitaka nini kwenu?
Alikuwa anajileta kwetu, hata anataka kuzaa, anataka pate periodi kama wanawake wengine. Sisi tukaona tunamupenda, anaweza katutumikia. Sio ni wetu, ni wetu, huyo ni wetu,
Sasa yeye amekubali, hata kama alijileta hiyo ni jamii yao, lakini yeye kwa hiari yake sasa, maamuzi yake sasa, anamtaka Kristo aje akae kwenye chumba cha moyo wake.
ni wetu, ni wetu. Alikuwa anatutumikia, alikuwa anatutumikia, alikuwa anatutumikia. Tuko na maagano na yeye, hatuwezi mwachilia.
Alikuwa anawatumikia ni past tense, sio sasa. Sasa hivi hutakiwi.
Tuko ndani yake, hatuwezi mwachilia. Tuko ndani yake, ndani ya damu.
Mmekaa wapi?
Ni mtumishi wetu, tumemuvaa kila mahali, tumemuvaa kila mahali. Hatutaki aende kutumikia Mungu, anatutumikia sisi, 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 sisi.
Unaona vita vyao ilivyo? Wakiwa na halali, angalia. Lakini mwambie mwenzako leo ni mwisho, kwa sababu mchumba wake yuko hapa. Ndivyo unavyoona wivu wa mchumba wake. Si ulisikia wanavyopendana? Yesu ni zaidi, anampenda mwanadamu kuliko unavyofikiri sana. Kumbuka yeye ndiye aliyeonja mauti kwa ajili ya mwanadamu. Kuzimu leo itaondoka moja baada ya mwingine. Waliokaa kwenye damu, waliokaa kwenye moyo, waliokaa kwenye fahamu, waliokaa kwenye mikono. Anza kuchukua kila kitu mlichowekeza kwa dada huyu. Wamechukuaga mpaka na damu kama agano.
Sisi ni nyoka, sisi ni nyoka.
Ninyi nyoka ni ufalme wa shetani.
Asipotutumikia tutamuua.
Hakuna kifo, umeshachelewa. Umeshachelewa. Chukua cha kwako, mwachie mwanadamu. Chukua cha kwako, nimesema kabla hujaondoka, chukua cha kwako. Sasa wewe fikiri ingekuwa ni wewe, alafu fikiri ingekuwa mtoto wako. Kwa wengine wanaweza kuona rahisi ikikufika wewe. Kwa sababu ya roho ya mtu. Naelewa agano langu. Ndio maana nataka nikwambie, kama Yesu yu hai, sio wa historia, mtu huyu leo anafunguliwa. Ngoja nikwambie, wale walioenda mahakamani na wale ambao wanaelewa sheria za mahakama wanaweza kutusaidia. Wanaweza wakasimama mahakamani na watu wakaleta ushahidi upande huu na ushahidi upande huu, kesi ka nguruma, lakini ikaonekana kabisa dada huyu ama mtu huyu sasa ana haki kabisa kwa ushahidi huu, hawa wengine wameshindwa. Utasikia hakimu hata kama yote wameelewa, lakini kuna siku unasikia hukumu yenu ni tarehe fulani, tatoa hukumu, si ndio? Watu wanaondoka bila, hii imekaa namna hii. Sasa siku zote dada huyu amekuja, ilikuwa inaongelewa kesi, malaika wanasimama na malaika wa shetani wanasimama, wanamdai mtu huyu kwamba huyu ni wa kwetu. Alafu malaika wa Mungu nao wanasema kwa sababu Yesu amekufa msalabani, amemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ninyi hamna haki tena, inabidi mfungashe. Sasa ikapigwa kesi we. Sasa leo ni hukumu.
Nini? Hukumu. Ili waondoke na furaha. Ili wachungaji ambao wanawachunga huko wakaanza mipango ya kuunganishwa. Alafu wakioana wakamtumikia Yesu. Wakioana wakazae na kuongezeka. Sasa hukumu ikitoka utasikia mtu anakuambia hivi. Hakimu anasema hivi, kwa gharama ulizozitumia na nini wewe utalipa. Wewe uliokuwa umemshtaki utalipa, si ndio? Na Biblia inasemaje katika kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 30, watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba, lakini akipatikana atalipa mara. Leo anarudisha walioiba uchumi wao, walioiba shida zao, walioiba miaka yao. Leo narudisha bwana. Mimi huwezi kusema nyoka, mimi nyoka, nyoka si ni shetani tu yuko kuzimu. Na mimi nimepewa mamlaka dhidi yake na Yesu Kristo. Si Biblia imesema umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka? Si ndio amesema yeye ni nyoka? Sasa nimepewa kukanyaga. Ukanyaga nyoka na nguvu zote. Sio kidogo, nguvu za yule nani? Yule shetani. Si basi? Sasa ndio maana akasema hivi, kabla tujakanyagana hapa, chukua vya kwako, alafu rejeshe vya watu.
Sisi ni waganga wa hali ya juu.
Waganga wa hali juu.
Sisi tunaitwa wa malaika. Sisi tunaitwa wa malaika.
Wale walioasi.
Sisi Ikuwe chini ya maji tuko, ikuwe kuzimu tuko, ikuwe dunia tuko, ikuwe juu tuko, tuko dunia mzima, tumetawala dunia mzima, na yeye tulimchagua, hatuwezi muachilia, na tuko na nguvu na uwezo, na hakuna wa kutuzuia.
ndio.
Ni wetu, ni wetu.
Umemaliza nikujibu? Kesi imesha nguruma. Wewe huna mamlaka. Yesu Kristo anamkomboa dada huyu, anakuwa ufalme wa Mungu aliye hai. Ninyi malaika ndio mliopigwa na malaika Mikaeli kule mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, mkashushwa mpaka kuzimu. Majeshi yako ya angani, ya ardhini, ya kuzimu hayana mamlaka juu ya dada huyu. Kwa hiyo kuanzia sasa vita vinapiganwa, rejesha vya wenzako. Uganga, uchawi, laana, vifungo, mnaondoka. Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Kala! Out! Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani iwe alama kwenye moyo wako, na Bwana kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, kaa na roho hii, kaa ndani ya moyo huu, weka makao ndani ya dada huyu, weka ulinzi ndani ya dada huyu, kusiwepo tena na majini wala uchawi wala uganga wala kuzimu itakayemzungukia mtu huyu. Na mkomboa kwa damu iliyomwagika msalabani, na kukomboa sura yako, na kukomboa ufahamu wako, na kukomboa hatua zako, na kukomboa udada wako kutoka sasa, na kubariki. Yesu, asante. Jesus. Inuka mama. Inuka, uko huru.
Unatamani ufanye jambo miaka mingi inazuilika. Njia ya kila moja ambaye imepotoshwa tangu kiwa tumboni, tangu lipozaliwa, tangu lipokuwa chuo, tangu lipoanza kazi. Mungu ananiambia atashughulika na viapo. Kuna viapo. Kuna viapo. Ndio maana makanisa ya kiroho yakaonekana ni maskini duniani, kwa sababu watu hawajafundishwa vita vya kiroho vikoje. Wakampenda Yesu jumla, lakini hawakujua viapo wanavyofanyiwa na maadui. Ndio maana watu wakitaka kuwa matajiri anaenda Freemason. Na ukiinuliwa na Mungu kipambano, utapambana, utachukiwa mpaka na wachungaji wenzako, mpaka na watumishi. Ukisimama kwa kumfuatilia Yesu utachukiwa, maana nao bado wana mbegu hizo. Nataka nikwambie, kila anayenifuatilia kwenye madhabahu hii kwa neema ya Mungu hatakuwa maskini. Huduma ya Kristo aliyekufa duniani akalifia kanisa, watajua utajiri wa Yesu Kristo anavyofanya kazi kwenye mwili wa Kristo. Maskini wakati mwingine wewe hujui. Wewe unakuja kuzaliwa unapata historia. Wewe hujui. Hata mimi nilikuwa sijui. Ungekuwa unajua usingekuwa hivyo. Mungu anaumia sana. Kanisa duniani la kiroho ndio maskini. Wale ambao wanaonekana kama wa kidini ndio wanapeta. Wale ambao wana masharti nafuu ndio wanapeta. Wale ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yao, wanamwakilisha Mungu duniani, hao ndio wanapigwa na magonjwa na mauti na nini. Sio huyu aliyefufuka. Aliyefufuka sasa nakwambia watamuona mzima mzima. Sikiliza binti, usiogope kuanzia leo.
Ndio.
Unanitazama?
Ndio.
Eh? Mungu alimwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unapolala mshukuru sana Mungu amekufungua.
Ndio.
Sawa? Ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako.
Amen.
Unapotembea utakuwa juu yako. Utaona kuna saa nyingine sauti ya Mungu inakuja ndani yako, au kama vile mtu anakunongoneza, anakufundisha fanya hivi, nafanya. Uwe mtu wa kutii. Roho Mtakatifu atajifunua kwa sababu ulishateswa sana.
Amen.
Sawa?
Nashukuru Mungu.
Usiogope tena, uwe jasiri.
Asante.
Sawa?
Asante.
Mkakae kwa kuheshimiana, kwa kuombeana. Hatimaye mwisho Mungu atawaunganisha kama ambavyo alitaka kupitia watumishi wa Mungu. Na baada ya hapo mtaona mipango yenu itastawi, njia zenu ni watu wa kufanikiwa, mtakuwa msaada pia kwa watu wengine.
Amen.